Mambo vipi mpambanaji? Mambo vipi mkulima? Leo ngoja nikupitishe kidogo kidogo nikupitishe. Hebu chekishia mahindi yalivyokuwa na majani 6 mpaka 7. Umeona yalivyokuwa? Umeona yalivyokuwa? Haya. Sasa nikuoneshe yalivyokuwa baada ya siku 14 toka yakiwa na majani 6 mpaka 7. Angalia jinsi yalivyokuwa. Haya. Leo ni tarehe 20 Mei. Yalivyokuwa na majani 6 mpaka 7 ilikuwa tarehe 24 April. Tulipopiga organic mara ya pili ilikuwa tarehe 8 Mei. Na leo tunapopiga organic ni tarehe 20 Mei. Ina maana ni siku 26 tu toka imepigwa organic kwa mara ya kwanza. Ina maana ndani ya mwezi mmoja haya ndio matokeo yaliyotokea. Wewe unafanya kilimo gani? Nyanya, mpunga, kwenye mashamba makubwa, maharage, mahindi kama mimi, kama haya. Unafanya kilimo gani? Kazi kwako. Alafu zuri ni hivi bwana. Hii ni ofa ambayo tumekupa, ni ofa ambayo haijawahi kutokea. Kwa sababu hatukupi organic tu, tunakupa mwongozo wa jinsi ambavyo utapata matokeo kwenye kilimo chako. Haya, kazi kwako. Changamkia ofa kabla haijakupita. Yaani ni msitu. Mpaka kwenye kupiga inabidi uwe makini sana, maana tena nitakushauri kama shamba lako ni kubwa, ni bora uvae mask kwa sababu mahindi ni marefu, yatakufanya utapata mafua. Kwa sababu yatakupalia. Sasa rafiki yangu, wacha nikushtue kitu. Sasa hadi kufikia hapo nafikiri umepata idea. Kama nilivyosema mwanzo kwamba sihitaji kukushawishi eti sijui organic ni nzuri, sijui ni nini. Pale mwanzoni nilivyokuwa naanza ilikuwa takiwa nitumie nguvu kubwa kukuelezea. Nishakueleza faida nyingi na kazi nyingi za organic. Nafikiri sasa hivi sasa unaelewa kitu gani naongea. Shamba ndio hilo kama unavyoweza kuona, mahindi yanavyopendeza. Kuna zile siku nilikwambia kuna siku tabisha. Ndio hizi? Na nikakwambia kalili ile nguzo. Umeona ile nguzo? Yaani narudia ile nguzo kwa sababu hiyo ndio njia ambayo itakufanya wewe uamini. Ile nguzo haitaondoka ile. Kwa hiyo baadaye tukija kuonesha tena usiseme sio penyewe. Mara watu bwana. Kwamba mambo yanawezekana. Bado huko duniani siku hizi bwana utasikia ameedit, sijui amefanyaje. Hadi wewe uliangalia video za mwanzo unasema nimeedit. Ndio hiyo nadharia. Okay, sikiliza. Tuache kupoteza muda. Unao nafasi kujinyakulia hii organic. Yaani na wewe utumie. Yaani na wewe pale shambani utumie organic. Mambo ya kusimuliwa acha. Utumie. So hiyo ndio fursa ulionayo. Maana yake sisi falsafa yetu ni kukusaidia upate mavuno mara tatu zaidi. Hiyo ndio falsafa yetu. Wewe can you imagine tumeanza hii project kukuonesha tarehe 24 April na leo ni tarehe 20 Mei. Ina maana ndani ya mwezi mmoja mahindi yamebadilika. Hii ndio changamoto ya watu wengi. Na hiyo organic haipo madukani, hatujaweka madukani kwa sababu tunataka watu waaminifu. Ubora ambao sisi tunautaka ukatokea kwa mkulima ndio ukatokee. So kwa ufupi ndio hivyo. So ni wewe ujinyakulie ofa ya product yetu ya organic, tunakuhakikishia kupata mavuno mara tatu zaidi. Kazi kwako rafiki yangu, wewe unachangamkia ofa ipo.
Elimisha, ujinga uondoa, maskini kwa heri, hakuna kulala. Asia elimisha, ujinga uondoa, maskini kwa heri, hakuna kulala.
Mambo vipi mpambanaji mwenzangu, mkulima? Sasa hivi imekuwa kawaida kuona mtu ana eka 2, eka 3 lakini mahindi yake yote yameharibika kama hivi. Na rafiki yangu mmoja ambaye siku moja amenitumia picha ya shamba lake, mahindi yote yalikuwa kama hivi. Sasa na mimi nimekutana na hii changamoto katika shamba langu. Of course mahindi machache tu, sio mengi, lakini nataka nitumie hii kama mfano kukuonesha nguvu iliyopo katika organic, na kama utaweza kuambatanisha na sumu nyingine ya kutokomeza huyu mdudu. Nasema hivyo kwa sababu kabla tulivyokuwa hatujajua organic, tulikuwa tunatumia tu sumu peke yake za wadudu, lakini mahindi yamekuwa yakiendelea. Unakuta unapiga shamba mara tatu, mara nne, lakini changamoto bado inabaki pale pale. Tulivyogundua tu organic, mambo yakawa yanabadilika. Sasa nataka nikuoneshe, nafikiri unaweza kaona jinsi mahindi wangu ulivyobunguliwa. Cheki. Ina maana hapa kuna mdudu anatafuna. Na nataka nikwambie kwamba haya mahindi yanaweza kurudi tena. Haya mahindi yanaweza kurudi tena. Hata kama shamba lako ni eka 2, eka 3 limebunguliwa hivi. Nikikupa mwongozo na ukafuata maelekezo yangu, utapata matokeo. Anyway, kwa sababu ndo tunapiga na bado hajabadilika, hautaamini maneno yangu.
Lakini baadaye nitakuja kukuonesha. Kikubwa tu zingatia kwamba mahindi ndio haya kama unavyoweza kuona, lakini hapa iliko mmoja, unaona hapa? Uko mwindi mmoja, umeona huu? Hapa uko mmoja na hapa yako manne. Umeona? Haya. Lakini hapa yako poa. Ukiangalia hapa yako vizuri, hapa yako vizuri. Hapa pia angalia. Unaona jinsi mahindi yanavyoharibika. Ukiwahi mapema inakuwa poa, lakini hapa nataka nikuoneshe kama sehemu ya kukusaidia. Lakini unaweza kuona pia haya huko. Haya pia yameharibika, unaweza kuona, cheki mdudu alivyotafuna. Angalia mdudu anavyoharibu. Lakini bado haya mahindi yanaweza yakafika mahali. Unaweza kuona kama haya huko pia. Umeona jinsi yalivyo? Okay, sawa. Sasa wacha nikuoneshe kitu gani nafanya. Okay, sawa. Sasa niko na organic hii hapa na dawa ya wadudu tayari nimeshaweka. Okay. Wacha niweke kwenye bomba langu hapo. Nikuoneshe kitu gani kitatokea baada ya siku kadhaa hapo mbele ya safari. Wala siku guarantee ni siku ngapi, lakini leo ninavyopiga hapa tarehe 20 Mei. Baada ya siku ngapi ni nini kitatokea sifahamu, lakini nitakuwa nakuonesha nini kinaendelea. Okay, so mara baada ya kuchanganya dawa yangu na organic, nitachanganya vizuri tuone huyu mdudu kama bado atabaki hapa. Alafu nitakuonesha. Okay, acha nipige. Nipambana naye kwa sababu hii ndio imekuwa kilio cha wakulima wengi. Anakata tamaa kwenye mahindi. Yaani mkulima bwana. Okay, so baada ya kuchanganya wacha nipige. Hapa ni serious kabisa, nataka nitibu huu mwindi. Nafikiri unaweza kuona jinsi ulivyo. Nafikiri unaweza kuona jinsi mwindi ulivyo. Haya. Na spray hivi kabisa. Naloanisha kabisa kwa sababu hapa natibu, hapa sio narutubisha, hapa natibu. Nafikiri umeweza kuona. Hapa tena natibu. Unaona? Unaona? Na haya yaliyo karibu na yenyewe acha niyapige tu. Na hapa pia unaweza kuona. Piga kabisa hapa katikati kwa sababu mdudu nampoteza kabisa hapa. Usipige kwa nani? Kama ni vijana wako naambia wapige, basi wapige serious. Okay, so nimeshapiga tayari. Hapa tunasubiria kama ni siku 7, ni siku ngapi, nitakuonesha. Nachotaka niseme ni kwamba kama shamba lako limepata changamoto ya ugonjwa kama huu, wadudu kama wanashambulia, usilitelekeze shamba lako. Tuwasiliane kisha tukusaidie jinsi ambavyo unaweza kuondokana na hii changamoto. Okay, tukutane katika maendeleo ya haya mahindi yetu. Mambo vipi mkulima? I hope uko poa na unaendelea vizuri kabisa. Sasa rafiki yangu, nimerudi tena baada ya siku 7. Tulipiga tarehe 20 Mei, nilikuonesha jinsi ambavyo mahindi yetu yalivyokuwa na zile changamoto. Leo ni tarehe 27. Wacha turudi kwenye yale mahindi yetu ambayo tulikuwa tumepiga organic na dawa ya wadudu wakati ule. Unakumbuka huu ndio ule mwindi wa kwanza ambao nilikuonesha? Ule mwindi wa kwanza ambao nilikuonesha. Chekishia umeshapona. Wacha nikuoneshe hapa. Ukitaka kujua kama mwindi umepona, unakuja kuangalia hapa. Kwa sababu wale wadudu huwa wanashambulia hichi kitu cha katikati hapa. Angalia, mwindi uko strong, majani yako vizuri. Yana recover. Nafikiri unaweza kaona jinsi alivyo. Lakini kuna yale mahindi manne mengine haya hapa. Yale mahindi mengine haya hapa, nafikiri unaweza kaona jinsi maendeleo yake tofauti kabisa na alivyokuwa mwanzo. Kama nilivyokuambia hapa katikati ndio yule mdudu huwa anaharibu. Wacha nikuoneshe. Hapa katikati ndio anaharibu, anaharibu kabisa, anapekenyua, anapekenyua, anaharibu. Lakini cheki mahindi yako strong. Hakuna tena shida ya yule mdudu. Nafikiri unaweza kaona. Yes, yote manne yako strong. Majani ndio hayo. Of course hapa ndio yanazidi kuendelea kurecover. Huku hakuna shida, huku hakuna shida kwa sababu ndio kunazidi kupona na hata ukikata hayana shida kabisa. So, jambo la msingi nataka nikwambie, kama na wewe umekuwa unapata changamoto, wala hautaki kukata tamaa. Lakini pia acha nikuoneshe, tulikuonesha haya mahindi la kwanza na haya manne. Hapa ilikuwa haijabunguliwa na tunaweza kaona inaendelea tu vizuri. Ila wacha nikulete hapa pia tulikuonesha. Haya pia ilikuwa imeshaharibika. Lakini angalia sasa hivi. Angalia, angalia, hakuna yule mdudu, hayupo tena. Baada ya siku 7 tu mambo yamebadilika.
Sasa wengine wanazila shamba. Haya, wacha tuje tuone hapa. Nafikiri unaweza kaona pia hapa na hapa tulikuwa tumekuonesha jinsi mahindi yalivyokuwa. Hapa yalikuwa salama nafikiri toka zile siku za mwanzo. Sasa kitu gani nachotaka nikwambie ni kwamba hautakiwi kulikatia tamaa shamba lako, hata kama ni mdudu aina gani ameingia. Kikubwa tu tukupe maelekezo, tukupe mwongozo jinsi ambavyo unaweza kutumia organic, na tutakupa miongozo ya namna gani unaweza ukadhibiti wadudu kama utaanza mapema. Lakini pia ikitokea shamba lako limeharibika, kuna mtu anazila kabisa shamba. Nimeshawahi kupita kwa mtu ana eka 3, anasema Ahazi, mimi sitaki tena kusikia hili shamba limeshaharibiwa na wadudu, sitapata mahindi hata kidogo. Lakini nataka nikwambie hautakiwi kufanya hivyo. Tulikuonesha jinsi mahindi yalivyokuwa mwanzo. Baada ya siku 7 tu tulipiga tarehe 20 Mei. Leo ni tarehe 27 Mei. Baada ya siku 7 tu mahindi yako bora bora kabisa. Hutakiwi kukata tamaa. Ndugu yangu, tulikupa ofa hapa ya organic. Tutakupa organic, lakini pia tutakupa mwongozo wa jinsi ya kufanya mazao yako yawe bora zaidi. Iwe ni mahindi, iwe ni nyanya, iwe ni vitunguu, iwe ni alizeti, iwe ni maharage, iwe ni mpunga, mnakabiliana na magonjwa mengi na wadudu wengi wanaotesa. Foma ni moja ya kuhakikisha unadhibiti na unapambana na hawa wadudu. Changamkia ofa ambayo tumekupatia. Rafiki yangu, nitafurahi siku moja mkulima ambao ulikuwa unapata mazao ya kawaida unapata mara 3 zaidi baada ya kutumia mwongozo wetu wa Profitable Farm. All the best, karibu sana na enjoy.
Ahadi yaelimisha, ujinga uondoa, maskini kwa heri, hakuna kulala.